Wawakilishi wa Tanzania katika anga la kimataifa, Simba inayonolewa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Tatizo kubwa ambalo linazidi kuwatesa na kuwamaliza kwenye mashindano ambao wanacheza kimataifa ni kutokuwa na safu imara ya ushambuliaji pamoja na wachezaji wake kukosa umakini katika kumalizia nafasi ambazo wanazitengeneza. Ipo wazi kwamba katika timu 8 zilizocheza mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa Afrika, ni timu moja pekee ilipoteza mchezo, ilikuwa ni Simba. Ilikubali kufungwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly, mchezo uliochezwa Machi 29 uwanja wa Mkapa, ambapo bao la mapema dakika ya 5 lilitosha kuwatuliza Simba wakiwa nyumbani mbele ya mashabiki wao wenyewe na kila kitu kikiwa kimekamilika kwa ajili ya kutafuta ushindi, lakini ngoma ikawa nzito na mwisho wakapoteza mchezo wa robo fainali ya kwanza. Kete ya pili kwa Simba ni dhidi ya Al Ahly wakiwa ugenini nchini Misri katika uwanja wa taifa wa Cairo, ambako huko kunatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa kuwa mshindi wa mchezo huo wa jumla ndiye atatinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Simba wameweka wazi kwamba hawajakata tamaa na malengo ni kuweza kufika hatua ya nusu fainali kwa kuwa wamechoka kugotea hatua ya robo fainali mara kwa mara. Ikumbukwe kwamba katika mchezo dhidi ya Al Ahly wakiwa nyumbani walipata nafasi zaidi ya 20 na walipiga mashuti 20 kuelekea lango la wapinzani, lakini katika mashuti hayo 20 ni mashuti 7 pekee yalilenga lango, jambo ambalo linaonyesha kwamba umakini kwenye mchezo walipokuwa nyumbani ulikuwa mdogo. Hivyo ni muhimu kuongeza umakini katika mchezo ujao kuweza kupata nafasi na kuzitumia ili kupata ushindi katika mchezo huo. Pia Simba wamekuwa wakipata tabu wanapokutana na timu inayocheza kwa kujilinda, jambo ambalo limekuwa likiwapa ugumu mkubwa kuwafungua wapinzani wao, na hili linatokana na kutokuwa na wachezaji wengi wenye ubunifu mkubwa katika eneo la ushambuliaji, ambapo tegemeo kubwa ni kwa kiungo mshambuliaji mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, ambaye kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly alibanwa kila kona na jitihada zake za kutengeneza nafasi zilikwama kuleta matunda, licha ya kutengeneza cross kupitia pembeni na kukutana na Kibu Dennis ambaye alikwama kufunga moja ya bao katika mchezo huo. Mbali na suala la kiungo mshambuliaji, pia wachezaji wa Simba kwenye eneo la ukabaji wamekuwa wakitegeana mara kwa mara, jambo ambalo linaongeza ugumu wa kupata mipira pale wanapopoteza. Hivyo kuna kazi kubwa ambayo inapaswa kufanywa. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba, ameweka wazi kuwa makosa ambayo yametokea katika mechi wanazocheza yatafanyiwa kazi ili kuwa imara na kupata matokeo zaidi katika mechi zinazofuata, ikiwa ni pamoja na mchezo dhidi ya Al Ahly, kwa kuwa lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Makosa ambayo yametokea katika mchezo dhidi ya Al Ahly tutayafanyia kazi ili kuwa bora na kuwa imara. Bado tuna nafasi ya kufanya vizuri pale ambapo wengi wanakata tamaa, sisi tunakwenda kufanya yale ambayo hayawezekani. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.